Mambo yanasemaje? Unaitwa nani?
Starm Boy.
Stan.
Boy.
Starm Boy. Unapoizungumzia sanaa ni sekta ambayo imeitangaza sana nchi yetu, na tuna wasanii duniani huko ambao tunawajua wao kuliko nchi zao, lakini kwa sababu sanaa imetangulia.
Yeah. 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 Okay.
Sanaa ina taratibu hizo. Kuna watu sasa hivi wanaopenda Uturuki kwa sababu ya filamu zao tu, lakini kwa sababu ya utamaduni wao na sanaa yao wameitanguliza ikawatangaza kama taifa, na baadaye wakapitia humo humo India.
Yeah, kweli.
Yaani wewe hapo unaonekana kabisa movie za Kiindia na hivyo unatokea Tanga huko. Umeangalia sana kina nani si Shoni Sheti si na nani si Shakara Bakari nini, yani mambo mengi mengi tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo imekaa hivyo kwamba sanaa inaitambulisha nchi.
Nchi kweli kabisa.
Tuambie, wewe ni mwanamuziki unafanya muziki wa hip hop, umesema tupatie historia yako kidogo.
Muziki kama muziki rasmi nimeanza kufanya 2023, bali muziki nilianza kufanya kwanza, chanzo kwanza cha kwanza kufanya muziki. Unajua huwezi ukafanya kitu pasi na kukipenda. Lazima ukipende kwanza afu ndio ukifanye kile kitu. Kwamba mimi nitamani sana na mpaka leo natamani nije kuwa msanii mkubwa hivyo kwa the way nilivyopenda zile ngoma za mabrother nini, afu na mimi pia nikaona mpaka na mimi pia nina kitu kwa of course, yani sio kama nimejaribu, nafanya kutokana na kitu ambacho naamini nitafika nacho mbali. Ya ndio maana kwa rasmi kabisa kuingia studio ilikuwa ni 2023. Ngoma ya kwanza inaitwa Tunapendana of course.
Okay. Ukasema tunapendana. Mapenzi.
Ya mapenzi.
Sasa ulimwimbia nani?
Ah.
Unaona? Na bahati nzuri sana amesindikizwa hapa na dada yake.
Unajua ya
Huyu dada yake kabisa ndio unamfuata, sio?
ya huyu ya dada kabisa.
Akitoka kuzaliwa unafuata wewe.
Ya
Au kuna kamtu kati hapa?
hamna.
Okay.
Akitoka yeye ndo nafuata mimi.
Na ulimwimbia msichana gani rafiki yangu? Umemuoa?
Hapana.
Sasa yuko hapo unaona aibu. Sasa anajua sasa badogo amekuwa majimbo kama yote mzee wangu.
Ya.
Utafanyaje sasa?
Kweli kabisa.
Haya mambo mazito haya. Eh?
Mambo mazito sana.
Ulimwimbia huyo msichana yuko wapi ulimwimbia?
Ah, sasa ameshaolewa.
Oh.
Ah.
Hatari sana. Alikuwaje kwaje? Yaani ilikuwaje mpaka ukapata hiyo message mpaka cheko kile? Oh. Ilikuwaje yani ulimpanga vipi mpaka kuondoka mpaka ila kwenye nyimbo hii?
Ah, unajua wale wazee hawa brother zetu tuseme wao wanaangalia sana pesa.
Eh.
Ya, kwa kama hivyo tunaangalia tu shule pale.
Eh, wapi ilikuwa Tanga?
Ya Tanga, si ndio shule yenyewe, shule ni Mwapachu Secondary School pale.
Shule gani? Mwapachu siko Tanga mjini.
Ya Tanga kabisa pale mjini, sema kama unaenda Mwako hivi.
Eh, Tanga town.
Ya Tanga town.
Kwa hiyo ulimaliza naye kidato cha ngapi?
Cha nne mpaka
Yaani kuna ugumu gani ya mwanamuziki mpya kwenye industry kutoka kuwa maarufu na kupata kuwa na kipato kikubwa, maana sasa hivi tunashuhudia wasanii uwezo pia.
eh.
Kuna watu maarufu wapo, lakini kwa sasa hivi jua kali sana.
Ah, okay, kweli. Unajua cha kwanza kabisa ni yaani kuweza kuendelea kama hivyo.
Eh.
Kwanza tunaona watu wengi sana kama hivyo wanasema ni maarufu, lakini au unakuta mtu kabisa anakuwa katika game afu anarudi chini.
Mm.
Yote ni kwa sababu mtu aliweka malengo yake afike sehemu fulani. Kwamba mtu unaweza ukafika sehemu ukaona hapa yes, hapa tayari umeshafika, kumbe bado unatakiwa uendelee kupambana.
Mm.
Ya mpaka tena leo hii tunaona wasanii wakubwa sana wapo, lakini unaona kama bado hawajafika, kwa hiyo wapo wanaoendelea.
Mm.
Kwa hiyo mimi cha kwanza katika mafanikio yangu, cha kwanza sitokuja katika tamaa.
Mm.
Hata leo nikisema kwamba namfukuzia brother Fid Q nimshushe kwenye kiti, inawezekana.
Mm.
Ya, inawezekana kabisa.
Eh.
Ya, kwa sababu ndo malengo yangu, lakini.